Tusimame, tusimame tu. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya majira haya na nyakati hizi ulizotupa. Wewe ni Mungu uliye hai. Baba, ni saa yako na wakati huu Bwana tunaenda kuzungumza na wewe mahali hapa. Tunaomba Mungu uwe pamoja nasi sasa na mapenzi yako. Damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ikawe mahali hapa Mungu, tunapotafakari maneno yako, utusaidie na uwezo wa Roho Mtakatifu wako awe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nami kwa mamlaka ya damu ya Yesu na kwa jina la Yesu ninanyamazisha kila hila zote za adui, hazina mamlaka mahali hapa. Ninafunga kila roho zote za kuzimu, ninafunga kila roho zote za shetani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hazina mamlaka mahali hapa. Ninakamata fikra na fahamu ya kila mmoja aliyoko mahali hapa aweze kuelewa na maandiko na yaweze kumfungua, maana Mungu unasema tutaifahamu kweli na hiyo kweli itatuweka huru. Wakati huu Mungu ni wakati wako. Nenda kaseme na mama huyu, nenda kaseme na kijana huyu, nenda kaseme na baba huyu na mtoto huyu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Wote tuseme amen. Pigie Yesu makofi mengi. Amen. Unaweza ukakaa tu kwenye uwepo wa Mungu. Unaweza ukakaa tu kwenye uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Ndundu, Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshangilie Yesu kama una amani ndani yako. Ongeza tena makofi yako mengi mengi. Ongeza tena tu, ongeza tu, hata ulipo. Ongeza tena vigelegele kwa Kigogo, ongeza tena. Haleluya. Basi naomba niende kwa haraka kwa sababu ya muda, na natamani tupate muda wa kumwomba Mungu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kama unaandika, kichwa cha somo kinasema nyakati za mwisho, tambua siri ya roho za shetani zinazofanya kazi katika nyakati hizi. Ni kichwa kirefu kabisa, lakini unaweza ukaweka tu nyakati za mwisho, tambua roho za shetani zinazofanya kazi wakati huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana kwamba mtakaposikia tetesi za vita na kadhalika, mjue nyakati za mwisho zimefika. Yesu asifiwe. Taifa moja kwenda kupigana na taifa jingine. Mnaopita kwenye mitandao nadhani mnaona kinachoendelea duniani. Amen. Yes. Lakini Mungu alisema msiogope kwa kuwa ni mwanzo wa utungu. Amen. Kama ni uchungu ndio umeanza anza. Kama mama mjamzito anakimbizwa hospitali, si ndio? Ndio mwanzo wa uchungu. Lakini muda wowote. Sasa nataka tujifunze kidogo kuhusiana na nyakati tulizo nazo. Shetani anafanya kitu gani? Ni roho gani ambazo zinatenda kazi kwa kasi sana ili kuhakikisha kwamba watu hawaurithi ufalme wa Mungu, au wanapoteza nafasi zao, au wanapoteza matumaini, au wanapoteza uchaji wao, au wanapoteza moyo wa ibada, au wanapoteza karama na vipawa ambavyo Mungu aliwapa. Ukisoma Ufunuo 12 mstari wa 9, tenda kwa haraka. Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa 9 anasema, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Kwa maana yule Ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Akijua ana wakati mchache tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo adui yetu Shetani anajua ya Ana wakati mchache. Huo wakati mchache ni kwamba anafahamu kabisa kwamba Yesu anarudi au mwisho wake unakaribia. Kwa hiyo Biblia inasema yeye audanganyia ulimwengu mzima. Yuko huyu mmoja anadanganya ulimwengu mzima, na shetani anafanya kazi na watu na Mungu anafanya kazi na watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani hapa duniani anaudanganya ulimwengu mzima, lakini ana watu wake ambao wanamsaidia kazi: wachawi, waganga, waongo na aina zote unazozijua wewe, wanamsaidia shetani. Amen, haleluya. Sasa kama shetani anajua ya kwamba ana wakati mchache, na wakati huu tulio nao ni wakati wa mwisho, ni wakati ambapo mwanadamu hampendi mwanadamu mwenzake. Mwanadamu anatengeneza silaha za kuangamiza mnyama. Yesu asifiwe. Mimi najiuliza tu swali moja, wale watu tuliozaliwa 60 sijui kama wapo 40 sijui hivi, tulikuwa tukitengeneza silaha ni kwa ajili ya nini? Asante mama. Ni digidigi. Alafu kulikuwa na wanyama wakali, si ndio? Tuseme kabla chuo hakijajengwa huku kulikuwa na mapori, si ndio? Kulikuwa na fisi, si ndio? Sijui na wanyama wakali. Kwa hiyo tunatengeneza silaha kwa ajili ya kulinda familia dhidi ya wanyama wakali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa hivi ukikutana na fisi inakukimbia au wewe ndio unakimbia? Hata sasa hivi ukikutana na simba ukimwangalia anakimbia. Kwa hiyo nadhani wote mnaelewa kinachoendelea. Nataka hapa unielewe kidogo ili tunapoelekea ikusaidie. Ukifuatilia taarifa za habari, vita kila kona ya dunia ni kutishiana. Silaha ambazo zinazotengenezwa ni za kuangamiza watu. Nilifurahi sana kwenye hii Zaburi tuliyoisoma, ule mstari wa mwisho anasema Mungu asimame na aonyeshe utisho wake ili watu wajue ya kwamba wao ni nani? Ni wanadamu. Lakini leo watu wanajiona kwamba wao sio wanadamu, bali wao ni miungu. Wao ndio wanaweza kuamua chochote juu ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kinachokuja kutokea ni kitu kibaya sana, kwa sababu sasa hivi kunaonekana kuna utofauti mkubwa kati ya Uislamu na Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Na mataifa makubwa yamegawanyika. Kwa hiyo kama vita ikiendelea sana huko, uwe na uhakika hadi huko itaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alisemaje? Mtakapoona mambo hayo yote, mjue kwamba siku za mwisho zimefanyaje. Kwa hiyo mimi sijaja kwa habari ya vita na kwa habari ya vitu vingine. Mimi nimekuja kwa habari ya roho za shetani ambazo zinatenda kazi kwenye majira haya ili kuhakikisha kwamba watu wa Mungu wanakosa fursa ya kumtumikia Mungu wao, au wanakosa fursa za kuenda kumtumikia Mungu katika roho na kweli, au kukaa katika kusudi la Mungu. Roho ya kwanza, shetani ameachilia roho ya mauti na uharibifu yenye ushirika na kuzimu, kuua kusudi la Mungu lililoko ndani ya watu, ili watu wasiurithi ufalme wa Mungu. Roho ya mauti na uharibifu yenye ushirika na kuzimu. Kwa hiyo Inafanya kazi kwa spidi kubwa katika ulimwengu huu wa sasa ni roho ya mauti na roho ya uharibifu. Tukiachana na roho ya mauti ile inayomuua mtu mnamzika, tukiachana na hiyo, ila ipo roho ya mauti ambayo inaua watu lakini bado anatembea. Yaani mtu amekufa lakini bado anafanya. Wapo wengi sana. Yaani unaweza ukamwona mtu yuko hapa ila hayupo, alishakufaga kitambo sana. Ili nini? Ili huyu mtu asipate fursa ya kumwelewa Mungu, asipate fursa ya kumjua Mungu ni nani, asipate fursa ya kumwelewa Mungu ni nani. Yaani kuna mtu anakuja kanisani kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12, lakini bado haamini kama Mungu anaweza kumuokoa, ila anaamini mganga anaweza kumuokoa. Mtu huyo amekufa. Kuna mtu anatoa sadaka kanisani, aamini kabisa sadaka anayoitoa inaweza kumsaidia, ila anaamini sadaka akipeleka kwa mganga inamsaidia. Huyo mtu amekufa. Lakini kanisani kila siku anafika, kazi zote za kanisa huwa anafanya, lakini kwa vile ameshakufa kwenye ulimwengu wa roho, hatambui ya kwamba Yesu ni msaada wake. Anaelewa kwamba uganga ndio msaada wake, mairizi ndio msaada wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie, Ayubu 28 mstari wa 22. 28 mstari wa 22. Uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake. Kwa nini hamjafika? Ayubu, hebu tusome hapo, si mkasema ni Biblia yangu, maana nimeandika tu mistari hapa. Ayubu 28 mstari wa 22. Uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Kwa hiyo roho ya mauti inasikia, roho ya mauti inaelewa, roho ya mauti inasema. Kwa hiyo roho ya shetani ambayo inafanya kazi kwa wakati huu ni roho ya mauti, roho ya mauti na uharibifu, ambazo hizi roho zinafanya kazi na kuzimu. Kwa hiyo mauti inasema, nimesikia habari zake kwa masikio. Maanake mauti ni roho inayosikia, na kama inasikia, wewe uliokoka unayemwamini Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hiyo roho unaweza ukaikemea na ikakimbia. Kama inasikia, na kama inasikia habari za watu kwa masikio ya kwamba huyu mtu amepanga kitu fulani, ndio maana unajikuta kwamba una mipango mingi lakini hakuna unaotimia hata mmoja. Unapanga kuomba, nitakuwa mwombaji, ile tu umepanga umeshasahau. Bwana Yesu asifiwe. Lile wazo la kutamani kumtumikia Mungu au kukaa karibu na Mungu, hilo wazo shetani anaua. Kwa nini? Amesikia. Yesu asifiwe. Kwa hiyo roho ya mauti inafanya kazi na uharibifu. Manake kazi ya uharibifu ni kuharibu, kazi ya mauti ni kuua. Kuzimu inakuchunga. Taenda kuona hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapokutana na uharibifu, ujue mauti iko karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Uharibifu wa magonjwa, Bwana Yesu asifiwe. Unasikwa na magonjwa yanaharibu mwili wako, kinachofuata nini? Sikufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho shetani anafanya ni kuhakikisha kwamba anawabana watu kwenye magonjwa. Akiwabana kwenye magonjwa Yesu wafe. Bwana Yesu asifiwe. Wapo watu wengi wako ndani ya kanisa lakini wamekufa, hawaelewi nyakati na majira tuliyo nayo. Yaani watu huwa wanaokoka msibani. Yaani msibani watu wote ni watakatifu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwaambia tusimame watasimama kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kila mtu anawaza. Kila mtu anawaza. Tukitoka pale tumesahau. Kwa hiyo roho ya mauti ni roho ambayo kwa nyakati hizi za sasa inafanya kazi kubwa sana kuua wazo la Mungu ndani ya mtu, kuua ule moyo wa ibada ndani ya mtu. Watu leo wanachukulia ibada kama kitu cha kawaida. Injili ilitoka nchi za wenzetu. Kwa mfano Ujerumani, zamani wana mahekalu makubwa sana ambayo yana uwezo wa kubeba watu zaidi ya 1,000, zaidi ya milioni 1, lakini unakuta ibadani wako watu wanne. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wote tuko wapi? Kutengeneza silaha. Tuko wapi? Kwenye mambo ya maisha ya hapa duniani. Tunasahau kabisa ya kwamba maisha ya hapa ni ubatili mtupu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata upewe vitu vyote ni bure tu kama hauna Mungu, kwa sababu unakufa, unaondoka kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ndio maana napenda sana yule mtu ambaye anajua nafasi yake ya kumtumikia Mungu maadamu yuko hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka kitu kimoja, tutaenda kuomba hapa na kila aliyekufa kwenye ulimwengu wa roho utafufuka leo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini utakapofufuka sasa, usimame kwenye nafasi yako, ujitambue wewe mama, ujitambue wewe kijana. Roho ya uharibifu iko kazini kuharibu watu. Kijana haelewi, yeye ni uzinzi uzinzi na yeye haelewi hata nini anafanya, yupo yupo tu. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wa siku ukimwi na kuandama, unashikwa na maroho ya uharibifu ya magonjwa, unakufa. Ukifa utaenda wapi? Mauti na uharibifu husema, tumesikia habari zake kwa masikio. Manake wakisikia habari zako, nini kinachofuata? Uharibifu unakuja kwako, unaharibu kila kitu kwenye maisha yako. Ulikuwa na mwelekeo mzuri, sasa hivi mwelekeo wako haueleweki. Kwa nini? Roho ya uharibifu ishaingia kazini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulikuwa unatamani kumtumikia Mungu sana, ulikuwa unatamani kutunza ushuhuda, ulikuwa unatamani kufikia level fulani kwenye maisha, lakini unajikuta uko pale pale miaka kwa miaka, uko pale pale, unatamani upige hatua, hakuna hatua yoyote unayoipiga kwa sababu roho ya mauti na uharibifu imekuandama. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Kwa hiyo kitu kinachofanyika ni kamba za kuzimu zinamzunguka nani? Zinamzunguka mtu, alafu mitego ya mauti inafanyaje? Inamwandama. Kwa kitu cha kwanza ambacho shetani anakifanya ni kuhakikisha na kutegeshea kamba. Ndio maana unakuta watu wengi ambao wamekamatwa na nguvu za giza, miguu yao imefungwa. Kwa hiyo wakipiga hatua yoyote ya kiroho wanarudishwa 10 nyuma. Shakutana na mlevi aliyolewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapiga moja mbele, anarudi ngapi nyuma? Atafika nyumbani saa ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kamba za mauti kazi yake ni kukuvutia kwenye uharibifu, ni kukuvutia kwenye mauti, ni kukuvutia kwenye mauti. Kwa hiyo kamba za kuzimu zinamfunga mtu. Ugonjwa unakutesa miaka nenda rudi, inakuvutia kwenye kufa. Leo tutakataa katika jina la Yesu. Hakuna kamba itakayofunga maisha yako ikasurvive katika jina la Yesu.
12. Mithali 1:12, sikiliza. Tuwameze hai kama kuzimu na wazima kama hao washuka shimoni. Hivi mmeiona? Mithali 1:12, hebu moja nisomee.
Nitasoma. Tuwameze hai kama kuzimu, tuwameze hai kama kuzimu,
Twende taratibu hapo. Ehe. Tuwameze hai kama, maana yake kuzimu haimezi tu watu waliokufa, inameza hadi watu walioko nini?
kuzimu,
Ehe.
na wazima kama wao washukao shimoni.
Na wazima kama wao washukao shimoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuzimu haimezi tu watu walioko hai, waliokufa peke yao. Bwana Yesu asifiwe. Hata watu walioko hai tuwameze hai kama wapi? Kwa hiyo kuzimu kumbe kazi yake ni kumeza watu. Leo itawatapika katika jina la Yesu. Leo itawatapika katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia hivi sijui kama wachawi washakufa huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi tulikuwa Morogoro, walipigwa mpaka wakaleta uchawi. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kazi yao ni kuchukua watu na kuwaficha wapi? Kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukashangaa unamwombea mtu. Kwa mfano ni mwanafunzi unamwombea. Anasema hapa nilipo ni wapi? Yaani anakwambia mimi sijui, sijawahi kwenda shule, lakini uko shule. Bwana Yesu asifiwe. Manake huyu mtu amefichwa wapi? Ili asije akaurithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo watu wengi wamekamatwa na kufichwa kuzimu, tuwameze hai kama kuzimu na wazima kama wao washukao shimoni. Manake watu wanaowekwa kwenye mashimo sio watu waliokufa peke yao, ni watu ambao ni wazima. Biashara yako inaweza kufichwa kuzimu, hata ujitahidi vipi haiendi kokote. Bwana Yesu asifiwe. Hata ujitahidi vipi uko pale pale. Unatamani kufanya hichi, hakiendi. Ukiangalia ndoa yako haieleweki, ukiangalia watoto wako hawaeleweki. Umetumia mbinu zote na imeshindikana. Leo acha kuzimu ikakutapike katika jina la Yesu. Yani mwambie mwenzako, yani mwambie yani kitaeleweka. Zaburi ya 49 mstari wa 14. Rafiki yangu, hebu naomba nisomee hapo tena.
Zaburi ya 49 mstari wa 14.
Ndio.
Kama kondoo wamewekwa kwenda kuzimu,
Kama kondoo amewekwa kwenda kuzimu,
na mauti itawachunga,
na mauti itafanyaje?
itawachunga.
Ehe.
Watu wanyofu watawamiliki asubuhi, umbo lao litachakaa, kao lao ni kuzimu.
Ehe. Ehe. Kao lao ni wapi?
Kuzimu.
Sikiliza, nisikilize hapa mpendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba wanaomezwa kuzimu ni watu ambao ni wanadhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni watu ambao ni watakatifu. Sikia, kama kondoo wamewekwa kwenda kuzimu na mauti itawachunga, watu wanyofu watawamiliki asubuhi, umbo lao litachakaa, kao lao ni kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maanake kama kondoo wamewekwa kwenda wapi? Kuzimu, na mauti itawachunga. Kwa hiyo kuna watu ambao mauti inawachunga. Amen. Yaani mauti iko na wao, hakuna kuokoka, hakuna kumjua Yesu. Wewe ukiwaza tu kumtambua Yesu unakufa, unakufa kiroho. Unawaza tu waganga, unawaza tu wachawi, unawaza tu kwenda kwa waganga. Lakini nataka nikwambie kwamba ukiona akili zako hasiamini kwa habari ya Mungu, umekufa. Kwa nini ufe? Wanakuwa mapema na wanaweka mauti kuchunge ili uende motoni, usije ukaelewa hata siku moja ukampokea Yesu. Umekuja kanisa, Biblia inasemaje? Alikuja kwao, wala walio wake hawakufanyaje? Alikuja kwao, wala walio wake, sema walio wake hawakupokea, bali wote waliopokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Maana yake ni Mungu anakuja kwa walio wake. Amen. Sasa Mungu anakuja kwako alafu unamkataa. Wewe ni wa Mungu. Anakuja kwako na unamkataa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini watu wamkatae Mungu na ni Mungu ni wa kwao? Ni kwa sababu mauti inawachunga. Yesu asifiwe sana. Kama kondoo, kwa kuna watu tayari ni kama kondoo anapelekwa tu kuchinjwa kuzimu na mauti inawalinda huko. Leo kataa katika jina la Yesu. Ndugu yangu, nikwambie kitu kimoja. Tumeumbwa kumiliki na kufanyaje? Kumiliki na kufanyaje? Ukijikuta umiliki chochote, mauti inakuandama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ukamiliki. Amen. Lazima umiliki. Haijalishi umezaliwa kwenye familia ya namna gani, lakini lazima umiliki maadamu unaishi. Ila ukikuta humiliki chochote, yaani humiliki chochote ambacho kinakupa furaha. Ukiangalia jirani yako natamani ningezaliwa kwenye ile familia, tambua wewe mauti inakuandama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo acha tukakatae hiyo roho katika jina la Yesu. Na hii mauti inaenda far, inaenda mbali zaidi, inaweza ikakuondoa kwenye dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mtu ni kijana, yani nasemaga hivi, yani mtu aliyekufa chini ya miaka 70, huyo mtu sio kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kusudi la Mungu au mpango wa Mungu. Inawezekana Mungu akaamua kumchukua kwa sababu akimwacha atatenda dhambi. Ila mimi nasema sio kusudi la nani? Angalau 70 na kuendelea. Lakini pia hata 70 siwezi nikakubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu usikubali kufa kabla wakati wako katika jina la Yesu. Yaani mimi hamna kitu kinaniumiza. Hapo tuko chuoni zaidi ya watu 10,000 kila siku. Yaani haipiti mwezi unakuta mtu amechoroa pale, amewekewa mishumaa, ashakufa mwanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani au mwingine, kuna mmoja alimaliza tu chuo mwaka wa 3, umehangaika, umeteseka, amemaliza tu mwaka wa 3 amekufa. Anasema msimwogope awezaye kuua mwili. Amen. Asiweze kuiua na roho pia. Ni afadhali muogope yeye anayeweza kuua mwili na roho pia katika jehanamu ya moto. Sikia, mchawi anaweza akakuua mwili, huo akakuua kabisa, tusikuone, ila bado upo. Sikia nikwambie, utasubiria mpaka siku ambayo Mungu ameipanga ufe, ndio utakufa tena. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Kama kuna mchawi hapa linanielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Iko hivi. Yaani akikuua, anaua labda mtoto wa miaka 5. Huyu mtoto atafanya kazi kuzimu. Atateseka miaka nenda rudi mpaka mwaka ambao Mungu alikusudia atakufa tena. Watamtafuna. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa wewe ulioingia mahali hapa hautakufa kabla wakati wako katika jina la Yesu. Hebu na mauti ikakome katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Amini tu neno moja ya kwamba leo kama umekufa unafufuka hapa katika jina la Yesu. Mithali 14:12, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni vya kawaida sana ambavyo unaviona kwenye maisha yako, lakini mwisho wake ni njia za nini? Za mauti. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa nani? Pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za wapi? Za mauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 14:12 ambao hajaona. Zaburi ya 68 mstari wa 20. Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kutuokoa na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana.
Na njia ya kutoka mautini zina Yehova Bwana. Kwa hiyo njia ya kutoka kwenye mauti haipo kwa mganga. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiende kwa mganga ukizani kwamba utapona na kuongezea matatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiende kwa mganga ukazani kwamba utapona, umeongezewa matatizo. Kuna mtu mmoja anaweza kusema, wewe mtumishi unaongea kitu gani? Mbona tulienda tukapona? Sikiliza nikwambie, hujapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unachungwa tu kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Magonjwa hayatoki kwa Mungu. Magonjwa ni kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umesoma kitabu cha Ayubu, shetani alipotoka mbele ya Ayubu, alimfanyaje Ayubu? Wasomaji wa Biblia, alimpiga Ayubu kwa majipu mabaya kuanzia utosi hadi wapi? Kwenye wayo mguu. Alimpiga. Magonjwa yote ni ya kuzimu. Yaani ukatae ukubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo njia ya kutuokoa iko na nani? Iko na Mungu. Kwa hiyo hakuna njia nyingine yoyote unaweza ukakwepa mauti isipokuwa umempata Yesu, isipokuwa unamwamini Mungu. Sio kumwamini tu na kumtegemea kwa akili, kwa nguvu, kwa mali, kwa kila kitu. Unajua kumwamini Yesu sio kuja kanisani kila siku. Sisemi kwamba usije kanisani. Kumwamini Yesu ni kumkiri ndani yako na kutembea sawasawa na jinsi anavyotaka yeye. Asubuhi, mchana na jioni upate wakati wa kuongea na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Ila uangalie shetani anapotuletea roho za uharibifu. Mtu leo ukitoka hapo kanisani, neno Mungu kutajwa kwenye maisha yako ni Jumapili ijayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata muda tu, yaani ukikosa na ajali ndio unasema Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ona shetani anakudanganya. Yesu asifiwe. Tumalizia hapa. Mithali 5:5 hadi 6. Mithali mlango wa 5 mstari wa 5 na ule wa 6. Miguu yake inateremkia mauti, hatua zake zimeshikamana na kuzimu, hata asiweze kuiona njia sawasawa ya uzima. Njia zake ni za kutangatanga, wala hana habari. Miguu yake inateremkia mauti, hatua zake zimeshikamana na kuzimu, hata asiweze kuona njia sawasawa ya uzima. Njia zake ni za kutangatanga, wala hana habari. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi hawana habari juu ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu hawana habari kwamba mimi ni mzima, mimi ni mzima, mimi ni mzima. Wewe sio mzima kama una Yesu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Yesu haishi ndani yako, wewe sio mzima. Muda na saa yote unakufa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani muda wowote unakufa. Ila ukiwa na Yesu huwezi ukafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unakufa, yaani unatakiwa ufe uite watu wako wote. Sio unaita kwamba unawaambia sijui ni unaita watu wote, jamani. Nasikia muda wangu umeisha. Mkae na amani. Yesu asifiwe. Msigombanie mashamba. Yesu asifiwe sana. Sio unakufa unatoa macho na miguu mpaka tunaivunja. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kuishi ni mtaji, kufa ni faida, Biblia inasema. Lakini sasa shetani anachofanya ni kuwa watu wasije wakamuelewa Mungu, wasije wakatambua wako nyakati gani. Wao waishi tu sawa sana, kuishi tu, yaani tunaishi tu, wala mradi tunaishi. Hapana, lazima tubadilishe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kuna mtu mmoja ananielewa hapa? Yeremia 9:21. Namalizia. Kwa maana mauti imepandia madirishani mwetu, imeingia majumbani Mwetu, ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje na vijana katika njia kuu. Kwa maana mauti imepandia madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu, ipate kuwakatilia mbali watoto walioko nje. Hebu piga tathmini, watoto wako wangapi walioko nje? Sio nje ya nchi, walioko nje ya Yesu. Una watoto wangapi ambao wanapenda kumtumikia Mungu? Una watoto wangapi ambao wanapenda kwenda kanisani? Na kazi ya mauti nini? Inaingia nyumbani kwako, inawakatilia mbali walioko nje, manake walioko nje ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na inawawinda watu gani? Inasemaje? Na kuwakatilia mbali watoto walioko nje na vijana katika njia kuu. Tafuta, nenda tu kwenye njia panda hizo, vijana wengi wamejaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tungetarajia basi kanisa limejaa vijana. Hakuna mkoa una vijana wengi kama Dodoma, kama sijakosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana huku ni wengi sana. Ukienda maeneo ya Mloa kule nilikuwa naona wanajaa kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu walioko nje, kazi ya mauti ni kuwakatilia mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watoto walioko nje, je, watoto wako ni wangapi ambao wako ndani ya Mungu? Ni wangapi? Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Namalizia na Hosea 13:14. Nitawakomboa na nguvu za kaburi. Nitawakomboa na nini? Na nguvu za kaburi. Kama utaokolewa na nguvu za kaburi, manake nini? Kumbe kaburi lina nini? Lina nguvu. Na kazi ya kaburi ni kukamatia watu, ni kushikilia watu, ni kushikilia biashara za watu, ni kushikilia maisha ya watu, ni kushikilia ndoa za watu. Nitakuokoa na nguvu ya kaburi. Maana yake kaburi kazi yake ni kushikilia watu. Wapo watu ambao wamelogewa makaburini. Hao watu hawawezi wakatoka kirahisi pasipo kuokolewa na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Zipo ndoa ambazo zimelogewa makaburini. Kwa hiyo nguvu ya kaburi imeharibu ndoa za watu, imeharibu watoto wako, wamechukuliwa majina yao au nguo zao zikapelekwa makaburini, zikanenewa maneno, wakalogwa pale. Nguvu ya kaburi ikawashikilia, hawana namna wanaweza kutoka, wanasubiria tu kufa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu aliyeko nje ya Kristo anasubiria kufa. Tumeelewana? Yaani anasubiria kufa aende wapi? Motoni. Kwa sababu ukiwa nje ya Kristo tayari shetani ashakutengenezea mazingira ya wewe kuwa nje ya mstari wa Mungu. Watu wengi wapo makaburini lakini wako hai. Yesu asifiwe sana. Watu wengi wako makaburini lakini wako nini? Wako hai. Yaani kuna mtu yuko hapa hanisikilizi. Ukiona unisikilizi, unawaza nje ya hapa, uko makaburini. Jiasesi mwenyewe. Hebu chunguza hapo. Yaani mimi nafundisha hapa, unawaza nyumbani. Unawaza kitu nje ya ninachokisema, uko makaburini. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi unasema nini? Pole. Lakini leo utatoka katika jina la Yesu. Nitakuokoa na nguvu ya kaburi. Nitawaokoa na mauti. Mauti, ya wapi mapigo yako? Kujuta kumefichwa na macho yangu. Kaburi, ku wapi kuharibu kwako? Kwa hiyo kazi ya kaburi ni kufanyaje? Kuharibu. Sio kaburi la kuzikia tu watu waliokufa, lakini hadi watu walioko hai wanaharibiwa na nini? Na kaburi. Tumishi, mbona hivi vitu ni vigumu sana? Ni kweli ni vitu vigumu. Yesu asifiwe sana. Ila ndio roho zinazofanya kazi wakati huu ni kuhakikisha inaua kabisa. Inaua kabisa. Hebu simama kwa miguu yako. Amini tu neno moja. Sikia. Kazi ya shetani Roho zipo nyingi, nimefundisha tu moja kwa sababu ya umuhimu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mauti inafanya kazi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Inafanya kazi na uharibifu, nikasema inashirikiana na kuzimu. Uharibifu unaharibu afya yako. Mauti inakuchukua, inakupeleka kuzimu, inakuchunga. Kwa kuna watu wengi sana wapo kuzimu, kazi yao ni kuchungwa tu. Kwa nini wanachungwa? Wanachungwa wasije wakamkubali Yesu. Wanachungwa wasije wakasikia neno la Bwana. Ndio maana akakwambia kama unisikilizi wewe uko kuzimu. Kwa nini? Kwa sababu unachungwa kuzimu usije ukanisikia, kwa sababu utaifahamu kweli na kweli itakufanyaje? Kwa hiyo kinachokuweka huru ni nini? Ni kufahamu kweli. Ila mimi nafundisha hapa, unaona kama nikupotezea muda, ujue umeenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Uko tayari tuombe hapa? Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi mengi mengi. Ongeza tena makofi. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo alikufa msalabani naye ameshinda kifo na mauti. Anazo funguo za kuzimu. Yesu tunamtumikia anaye funguo za kuzimu. Kwa hiyo hizo funguo leo zitakufungua kwa jina la Yesu. Leo zitakufungua kwa jina la Yesu. Zitafungua watoto wako, zitafungua ndugu zako, zitafungua hiyo ndoa yako. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Lazima kuzimu iachie maisha yako, na waliomeza maisha yako lazima yatapike leo katika jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Kuna mtu ananielewa hapa? Usiogope, mwambie mwenzako usiogope. Hebu nyosha mikono yako juu. Sema, e Bwana Yesu, niko mahali hapa, niko mahali hapa, nimelisikia neno lako, neno lako kwa masikio yangu, kwa masikio yangu. E Bwana, neno lako lisikurudie bure, lisikurudie bure, lisikurudie bure, lisikurudie bure, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana, neno lako ni moto ulao, ni moto ulao, ni moto ulao, ni moto ulao. E Bwana, neno lako linaokoa, linaponya, linafungua. E Bwana, siku ya leo ukatukomboe. Asante Mungu lia. Hebu tuanze kwanza na vijana. Hebu naomba kama kuna kijana huko tusogee huko mbele. Baba, ndoa yako haieleweki. Mama, ndoa yako unalia kila wakati. Ulikuwa unatamani, lakini hayo matamanio yamepotea. Hebu leo tukamwambie Mungu mahali hapa. Ulikuwa unatamani kusoma, shule imekukataa. Umekuja basi mtaani unatamani kupambana ufanye kazi. Unapigwa vita hata na ndugu zako. Unapigwa vita na marafiki zako. Kila wazo lilonalo halina msaada, halina msaada. Unaonekana kama ni kikwazo pale nyumbani. Na wakati mwingine umekuwa ukitamkiwa maneno magumu sana, magumu sana. Usijue kwamba ni roho za uharibifu zinakuandama. Mungu wetu tunakushukuru. Ukisikia kulia wewe, achia mbele za Bwana, usiogope. Uko sehemu salama kabisa na nyumbani kwa Bwana. Rabashakata. Majeshi ya Yuda. Mnataka muhudumie watu au mnataka niwaombee na nyinyi? Naomba tu tunapita kwenye mistari huko. Mungu asante. Jiachilie tu mbele za Bwana. Jiachilie tu mbele za Bwana. Funika tu macho yako. Usiogope, uko sehemu salama. Baba, tuko sehemu salama. Usiogope, tuko sehemu salama. Tuko sehemu salama. Ukisikia kulia, lia. Ukisikia kumwambia Bwana, mwambie Bwana.
Raba shakata raba sekete rebo shanda raba koria manta. Hebu kila mtu nenda mbele za Bwana, mweleze Mungu kwa habari ya maisha yako. Inua tufungua kinywa chako, mweleze Bwana. Kijana, unatamani maisha yako yabadilike, unatamani tubadilishe familia yenu, unatamani ubadilishe ndugu zako, unatamani ulete mafanikio kwenu, lakini huoni wapi pa kutokea, huoni nini ufanye. Oh, raboshakata rabakoria basikiti manta darabakoria bosakata ya mandorobokora basaka. Ongeza, ongeza. Mungu uliye hai, kila roho ya mauti, ewe mauti, kila aliyeandikiwa kufa kabla wakati wake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, asante kwa ajili ya uaminifu wako. Mungu, asante kwa ajili ya uaminifu wako. Niko ambaye niko, niko ambaye niko, niko ambaye niko. Saidie binti huyu, saidie Bwana. Anatamani kufika sehemu, anatamani kufika sehemu, anatamani kufika sehemu, anatamani kufika sehemu kwenye maisha yake, anatamani kufika sehemu kwenye maisha yake, anatamani afike sehemu kwenye maisha yake. Rabakoria bosakata, rabakoria bosaka, rikanda rabakoria manta. Anatamani kwenda sehemu fulani. Nguvu za giza, nguvu za giza, achia, toka, achia haraka kwa jina la Yesu. Rabakoria bosakata ya mandoro poko rabasaka ekarabashanda rabakoria bosa ya mantoro bosaka ekarabashanda rabakoria bosaka. Mungu anakusaidia, Mungu anakusaidia, hutalia tena. Huo uchungu ndani yako unaondoka, huo uchungu ndani yako unaondoka. Asante Yesu. Hiyo mauti inaondoka kwako katika jina la Yesu, inaondoka kwako katika jina la Yesu, inaondoka kwako katika jina la Yesu, inaondoka kwako katika jina la Yesu. Huo uchungu ndani yako naachia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaita moto mahali hapa, ninaita moto mahali hapa. Karapa shanda rapa koria bosaka. Ninaachilia damu ya Yesu mahali hapa. Kila aliyekamatwa na roho ya mauti, ewe mauti achia, ewe mauti achia vijana, achia vijana, achia vijana, achia vijana kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Omba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kataa mauti kwenye biashara yako, kataa mauti kwenye familia yenu, kataa hiyo roho kwa damu ya Yesu. Ndio, ndio, ndio. Yes, kataa, kataa kwa jina la Yesu. Kataa mauti kwenu kwa damu ya Yesu. Kataa hiyo roho ya mauti inaosikilia huduma yako, inaosikilia karama yako, inaosikilia familia yenu. Kataa hiyo roho kwa damu ya Yesu. Kataa hiyo roho kwa damu ya Yesu. Kataa hiyo roho kwa damu ya Yesu. Tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu. Kila roho iliyokamata vijana hawa haina mamlaka kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza, roho za shetani hazina mamlaka juu ya maisha yako, juu ya maisha yako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninafungua kwa damu ya Yesu. Kila roho ikuachie, kila aliyeshikiliwa na mauti, mauti mwachie. Achia vijana hawa, achia ndoto zao, achia mipango walionayo, achia ndoto zao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia ndoto zao, achia mipango yao, achia mipango yao, achia huduma zao, achia biashara zao, achia kazi zao kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza, nguvu za majini, roho za shetani, kwa damu ya Yesu. Achia mipango aliyo nayo, achia mipango aliyo nayo, achia mipango aliyo nayo, achia mipango aliyo nayo, achia huduma zao, achia maisha yao, achia maisha yao. Nguvu za mapepo, roho za giza, roho za giza, toka, achia, toka, achia roho za uchawi, roho za uchawi, roho za uchawi zilizoshikilia maisha yako zinaachia kwa damu ya Yesu, zinaachia. Roho za magonjwa, roho za magonjwa, roho za uharibifu, toka, achia kwa damu ya Yesu. Endelea tu kuomba, endelea tu kuomba. Yuko hapa kwa ajili yako. Mungu yuko hapa kwa Kwa ajili yako. Mungu yuko hapa kwa ajili yako. Ulikuwa na mipango mingi, wamezika mipango yako vijana, wamezika mipango yako. Ulikuwa na ndoto kubwa, lakini hiyo ndoto imepotea, hiyo ndoto imepotea. Wamekupeleka makaburini kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza, toka chia, toka chia, toka chia vijana wa kiume, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia. Unaua mipango aliyo nayo, unaua mipango aliyo nayo, unaua mipango aliyo nayo, unaua mipango aliyo nayo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho za giza, nguvu za mapepo, kwa damu ya Yesu, achia watu hawa, achia watu hawa, achia masomo yao, achia masomo yao, achia masomo yao. Nguvu za giza, toka, achia haraka, achia haraka. Uchawi wote uliofanyika kwenye maisha yako unaungua moto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Teketea kwa damu ya Yesu, unateketea kwa damu ya Yesu, unateketea. Achia msichana haraka, achia msichana haraka, achia msichana haraka, achia haraka, achia msichana haraka, achia maisha yake, achia mipango aliyo nayo Mungu wetu. Rapakori boshakata, erapakoria boshakata, erapashakata, rapakoria bosekete boshaka, ekarabashanda rapakoria boshakata, ekarabashanda rabakora. Waliokufa katika ulimwengu wa roho, waliokufa katika ulimwengu wa roho wafufuke sasa, wafufuke sasa. Waliowekwa makaburini, waliowekwa makaburini, haya makaburi yakuachie, haya makaburi yakuachie, haya makaburi yakuachie kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Mungu, tembea kwa watoto wako, kila aliyefichwa makaburini, kila aliyekamatwa na nguvu za giza, achia maisha yao, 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 achia maisha yao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila ambaye amekamatwa na giza, amekamatwa na roho za giza kwenye maisha yake, ninaachilia moto ulao, ninaachilia moto ulao. Achia maisha yao, achia maisha yao, achia maisha yao, achia maisha yao, achia maisha yao. Hauna mamlaka na maisha yao, hauna mamlaka na maisha yao, hauna mamlaka na maisha yao, hauna mamlaka na maisha yao. Roho za magonjwa zikuachie sasa, zikuachie sasa, zikuachie sasa, zikuachie sasa, zikuachie sasa. Tunaachilia damu, tunaachilia damu ya Yesu. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Ponya watoto wako kwa damu ya Yesu. Ponya watoto wako kwa damu ya Yesu. Ponya watoto wako kwa damu ya Yesu. Okoa watu wako in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Huduma yako inuke tena. Rabshaka. Erapakorobo sakata. Rikandarabako. Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, nguvu za giza na mapepo, achia watu hawa, achia mipango aliyo nayo, achia elimu zao, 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 achia maisha yao, achia maisha yao, achia maisha yao katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Inua vijana hawa katika damu ya Yesu. Inua vijana hawa katika damu ya Yesu. Inua vijana hawa katika damu ya Yesu. Uwe pamoja nao katika jina la Yesu. Wakafanikiwe kwa damu ya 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 Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu juu ya binti huyu Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Elimu yake iachiliwe kwa damu ya Yesu, iachiliwe kwa damu ya Yesu, iachiliwe kwa damu ya Yesu.
Mikono yako juu. Inua tu mikono yako juu katika jina la Yesu. Mpaka kule nyuma, inua tu mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu ninakutukuza kwa ajili ya uaminifu wako. Baba, asante kwa ajili ya ukuu wako. Ninalitukuza jina lako kwa ajili ya uaminifu wako. Mungu, okoa nafsi za watu zilizoshikiliwa makaburini kwa damu ya Yesu Kristo. Hizo roho za kuzimu ziwatapike sasa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Chapie Yesu makofi mengi mengi. Hebu kama uko hapa ni mgonjwa unaweza ukabaki, au kama uko kule ni mgonjwa unaweza ukasogea hapa. Lakini wengine wote tunaweza kurudi ukimshangilia Bwana kwa makofi mengi mengi. Tunamalizia hapa. Rapa kwa Yesu. Damu ya Yesu. Ng'oka, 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 ng'oka. Hutakaa, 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 hutakaa. Hutakaa kwa damu ya Yesu. Hutakaa kwa damu ya Yesu. Ugonjwa ninakung'oa sasa. Ninakung'oa sasa. Ninakung'oa sasa. Ng'oka kwa jina la Yesu. Ng'oka kwa jina la Yesu. Ng'oka kwa jina la Yesu. Ng'oka ugonjwa, toka haraka. Toka kwenye tumbo lake. Toka kwenye tumbo lake. Toka, achia haraka. Toka, achia haraka. Toka, achia haraka. Rapa korobosaka. Toka ugonjwa ndani yake. Toka, achia haraka. Unanisikia? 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 Hauna ruhusa kukaa ndani ya mwili huu. Hauna ruhusa kukaa ndani ya mwili huu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Nang'oa kila uvimbe na kila ugonjwa wa namna yoyote ile ndani yako. Kuanzia sasa hutaumwa tena. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Uwe mzima. Nguvu za giza, toka na magonjwa yako na uchawi wote unaofanyika juu yako. Rudi ulipotoka kwa damu ya Yesu. Asante Yesu. Wewe ni mponyaji Mungu wetu. Wewe ni mponyaji. Wewe ni mponyaji. Wewe ni mponyaji. Ugonjwa unanisikia na ni roho unayosikia kabisa. Sikia neno la Bwana. Kuanzia sasa una mamlaka. Hauna mamlaka ndani ya mama huyu. Hauna mamlaka moja. Huna mamlaka. Toka haraka. Toka haraka. Toka haraka. Toka haraka ndio. Toka haraka kwa jina la Yesu. Toka haraka. Achia mwili huu. Huu sio mwili wa kuumwa huu. Huu sio mwili wa kuumwa, ni wa kumtumikia Bwana. Hauna mamlaka sahihi, hauna mamlaka. Ugonjwa ng'oka. Ng'oka kwa damu ya Yesu. Ng'oka kwa damu ya Yesu. Ng'oka kwa damu ya Yesu. Ng'oka. Toka haraka kwa jina la Yesu. Asante Mungu kwa ajili ya uaminifu wako. Ugonjwa unanisikia. Ugonjwa unanisikia. Hauna mamlaka ndani ya binti huyu. Hauna mamlaka. Hauna mamlaka. Hauna mamlaka. Ugonjwa, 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 ugonjwa. Ng'oka na mizizi yako kwa jina la Yesu. Toka, achia haraka. Achia binti huyu. Achia maisha yake. Toka kwenye mwili wake. Hauna mamlaka. Hauna mamlaka. Ninakomesha magonjwa. Ninakomesha magonjwa ndani yako. Toka, toka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Uwe mzima. Mungu asante kwa ajili ya uaminifu wako. Rapa kubiabosakata eraba shaka, magonjwa yote yaliyotumiwa, hiyo mishale yote iliyotumiwa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, katika damu ya Yesu, vita inayoinuka juu ya familia hii ninaikemea kwa damu ya Yesu. Kila roho za magonjwa na mateso hazitakaa juu yenu tena, na mtoto wako hatalia tena katika jina la Yesu. Hatalia tena, hatalia tena, hatalia tena usiku. Au wachawi wanaokufuatilia, walioshikilia maisha yako, walioshikilia Yako walioshikilia maisha yako, wachawi wote, kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa. Ninawataka hao wachawi wanaomsumbua mama huyu pamoja na familia yake. Njoo haraka, njoo haraka, njoo haraka. Kwa nini unamtesa binti? Rabako robo shakata rikikarabashaka. Nguvu za giza hamna mamlaka, inawatosha, hamna mamlaka juu ya familia hii. In Jesus name. Uwe huru na salama, na hiyo vita hutaiona tena. Hautaiona tena, hautalia tena. Mungu ninakushukuru. Mungu asante katika jina la Yesu Kristo. Hao wachawi wanaomfuatilia kijana huyu hawana mamlaka, hawana mamlaka, hawana mamlaka. Hatalia tena, hatalia tena, wala hataoneshwa vitu vya giza tena kwa jina la Yesu. Nguvu za giza na roho za kuzimu hazina mamlaka kwa jina la Yesu. Mungu akuponye na Mungu akulinde kwa damu ya Yesu. Mungu asante kwa ajili ya mama huyu ambaye amesimama kwa ajili ya ndugu yake ambaye ni mgonjwa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninatuma uponyaji wako, iwe ni hospitalini, iwe ni nyumbani, popote alipo, ninaachilia damu ya Yesu na uzima, uzima juu ya huyo mgonjwa, akapate nafuu na kupona kabisa katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante Yesu kwa ajili ya uaminifu wako. Pokea heshima na mamlaka yote. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. Damu yako na nguvu zako zifunike mtu huyu akawe salama kwa jina la Yesu. Amen. Pigie Yesu makofi. Mungu awabariki sana. Mungu awatunze na Mungu awalinde. Tunawapenda. Majina naitwa Mwalimu Chediel Njau. Mungu awabariki sana. Karibuni yule. Amen.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame basi, tusimame sote kanisa, tusimame na tumshukuru Mungu kwa ajili ya maombi haya ambayo Mungu amekwenda kuwafungua watu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuinua, tunakutukuza. Asante kwa ajili ya matendo yako makuu na ya ajabu ambayo umeyafanya mahali hapa kupitia kwa watumishi wako uliowaita, ukawapa vipawa vya kutumikia. E Bwana, pokea sifa na utukufu kwa ajili ya wote waliofunguliwa mahali hapa. E Bwana, nasi kama watumishi wako tunaomba ulinzi juu yao. E Bwana, wafunike kwa damu yako ya thamani, shetani asipate nafasi tena. Hiyo roho ya mauti tunaikataa kwa damu ya Yesu, isiwanyemelee tena. Tangu leo wakaendelee kuishi katika amani, wakaendelee kuishi katika maisha yaliyo ya mazuri, ya kuendelea kuwa katikati ya hali ya usalama. Ewe roho mauti, naomba ukasimame, ukanyamaze kimya kwa damu ya Yesu, ukanyamaze kimya kwa damu ya Yesu. Hawa watoto ni mali halali ya Mungu, wameumbwa wamtumikie Mungu, lakini wewe shetani hauna mamlaka tena. Hata watakapotoka mahali hapa, Mungu, wingu la baraka lako na ulinzi wako Mungu likawafunike kila mahali watembeapo. Hayo magonjwa yasipate nafasi tena. Tunafunga hiyo milango, maana ulisema lolote mtakaolifunga duniani na kule mbinguni litafungwa. Tunafunga hiyo milango kwa jina la Yesu Kristo, isipatikane tena nafasi yoyote kwa kijana, kwa mama, kwa baba inayoonekana ikileta mateso juu yake. Tunaachia nguvu yako ya msalabani ikapate kuwaokoa wote, wakaendelee kuishi katika maisha ya kutukuza wewe na kushukuru. Ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Asante. Basi tutakuwa tunaimba wimbo wa
Alpha and Omega Glory to God Ministry. Tembelea chaneli yetu ya YouTube. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.